Nashukuru sana kwanza kwa swali muhimu sana. Mwaka huu ni mwezi wa 8, tunaelekea mwezi wa 9.
Mm.
Na mimi kama Ushindi nina mipango mingi pamoja na timu ambayo na hudumu nao na kufanya hizi kazi. Tuna mipango mingi, mkubwa zaidi ukiwa ni wa kufanya ibada tena mwaka huu mwezi wa 12 tarehe 8, kama ambavyo nilisema hapo awali. Tuna ibada yetu tunaiandaa na matangazo yako. Mtu ambaye ana Instagram anaweza akapita kwenye akaunti yangu Ushindi Leonard akakuta matangazo au na maelekezo, na watu kadhaa kwenye mji wameshapokea, ingawa hatuja post, hatujaweka matangazo ya kumfikia kila mtu, lakini tuna huo mpango wa kufanya ibada tarehe 8 mwezi wa 12 ambayo itakuwa inaenda kwa jina la Bawabu kama nilivyosema, na ibada hiyo itafanyikia hapa hapa Dodoma.
Mm.
Na kwenye hii ibada mpango mkubwa utakuwa ni kufanya recording. Tutarekodi hapo tena nyimbo nyingine nyingi live tukiwa na watu audience wengi watakuja. Of course tutakuwa na kiingilio pia.
Mm.
Tutakuwa na kiingilio na ibada yetu tumeplani kuifanyia hapo Vijana Social Hall hapo Wajenzi.
Aha. Ndio.
Tutaifanyia hapo hiyo tarehe 8 mwezi wa 12, na tutakuwa na kiingilio ambacho ni regular watakuwa wanaingia kwa 10,000 na VIP ni 20,000. Kwa hiyo ni pesa tu ya kawaida ya Kitanzania ambao
Ambayo mtu anaweza kuanza kujiandaa sasa hivi mpaka mwezi wa 12.
yes akaipata. Na kwa habari njema zaidi, tiketi zetu zitaanza kupatikana kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa maana yake mwezi ujao tarehe 1, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 9 tiketi zetu zitaanza kupatikana hapa mjini. Kwa mtu anayehitaji anaweza akanitafuta, akiingia Instagram namba yangu ipo, akanicheki nikampatia, au points ambazo tiketi zitakuwa zinapatikana tutazitangaza haraka tukiwa tunakaribia kuanza kuuza hizo tiketi tarehe 1.
Okay, mimi natamani kufahamu kutakuwa kuna utofauti wa namna gani kwenye hizi zilizopita na hizo zinazokuja.
Of course hii tofauti kwanza kabisa itakuwa tu ni ile experience.
Mm.
Yeah, kwanza kabisa kiwango tulichokuwa nacho wakati tunarekodi hii iliyopita ni tofauti na sasa hivi.
Yeah.
Kiwango cha uelewa, kiwango cha uzoefu na ufanyaji wa hizi kazi. Lakini zaidi pia nyimbo ni tofauti na zetu zilizorekodi kipindi kilichopita. Kwa wakati huu tutarekodi nyimbo nyingine mpya zenye radha mpya zaidi, lakini watu waliookoka wanaelewa zenye upako mpya pia zaidi.
Mm. Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo matarajio makubwa, lakini mazingira pia hayatakuwa kama mazingira ya kipindi kilichopita.
Okay.
Mandhari yetu, muonekano wa stage yetu na vifaa vyetu vya kurekodia vitakuwa viko kwenye ubora mkubwa zaidi ya hapo mwanzo.
Mm. Mimi naamini unafanya huduma hii ya uimbaji ili watu wabarikiwe. Kwa namna gani unaona jamii inabarikiwa kupitia huduma unayoifanya?
Kabisa kabisa. Kwanza kabisa huduma inayofanya jamii inabarikiwa kwa maana ya kwamba watu wanaponywa. Na tukisikia kuponywa watu wengi wanahisi labda ni magonjwa tu na nini, lakini unajua tunaishi kwenye jamii ambayo watu wanakumbwa na mambo tofauti tofauti. Sio wote wanaumwa magonjwa, wengine wana magonjwa ya kimawazo, ya kisaikolojia.
Mm.
So wakikaa karibu na sisi na wakahudumiwa na hizi nyimbo tunazofanya zinawapa faraja. Kuna wengine wamekata tamaa wanapata nguvu, lakini watu wanafunguliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna nyimbo niliimba ilirekodiwa mwaka 2021. Hiyo ni live, nilirekodia nikiwa Dar.
Ndio.
Inaitwa Mungu Kama Wewe, iko YouTube pia. Ni nyimbo fulani hivi ya kuabudu, ni nyimbo ambayo ina nguvu ya ajabu sana. So kupitia nyimbo nimepokea shuhuda nyingi sana kutokea ndani na nje ya Dodoma.
Mm.
Ni nyimbo ambayo imeenda nje ya Dodoma, imewafikia watu wengi Tanzania na nje ya Tanzania. Nimepokea shuhuda pia kutokea Kenya, kutokea Uganda, kutokea watu wanakutafuta, wengine wako Msumbiji huko.
Mhm.
Wanakuchika, wanaleta feedback. Mmoja ya ushuhuda ni dada mmoja alikuwa amefungwa na nguvu za giza. Unajua, yani alikuwa ni mtu ambaye anamfanyia mwanae ukali wa hali ya juu, lakini kumbe alikuwa sio yeye.
Ndio. Aha, alikuwa anatumika.
Alikuwa anatumika, ni nguvu zilikuwa zimemshika.
Ah.
Kwa hiyo akipandwa na hasira anakuwa hayuko kwenye akili zake za kawaida. Kwa Alikuwa anamtesa mwanae hadi kiasi cha kwamba mama yake na huyo binti alikuwa anamtenga mtoto na mama yake. So kilichokuja kutokea siku moja, huyo dada akiwa kwenye hali yake ya kawaida anatamani Mungu amsaidie, anamuomba Mungu. Sasa akawa ameuplay huo wimbo Mungu kama wewe, akiwa chumbani yeye na mtoto. Wakati anasikiliza ule wimbo, zile nguvu, ile mapepo yakaripuka wakiwa wawili tu, akiwa na mtoto tu.
Na mtoto.
Kwa zile pepo kuripuka, akaanza kuact, anataka sasa kumvamia ule mtoto. Ndo uzuri mama yake na yeye ameokoka, alikuwa karibu na hapa nyumbani kusikia zile purukushani, ndo kwenda ndo kufanya maombi, akafunguliwa kuanzia siku hiyo. Lakini kilichochochea hayo mambo yote yaanze ilikuwa ni huo wimbo. Kwa hiyo hizo ni shuhuda, ziko shuhuda nyingi, watu wanaponywa, wanabarikiwa na Mungu anatukuzwa.
Sasa kupitia hilo,
Yeah.
unafikiria siku moja pengine utakuja kuwa mchungaji? Baadhi ya waimbaji wamekuwa hivyo. Tumeona hapa sasa hivi Bahati Bukuku, alikuwa ni mmoja ya waimbaji kama hivi nyinyi, lakini sasa ni mchungaji.
Ndio.
Na kwa nguvu hii ambayo inapatikana pia kupitia nyimbo zako, unajiona kuwa mchungaji baadaye, pengine na wewe uwe na kanisa lako mahali, eh?
Kabisa. Yeah. Ukweli kabisa sijawahi kuwaza kuwa mchungaji, lakini pia kwa upana zaidi haya mambo ya kuwa mchungaji ni wito na anayeita ni Mungu. Kwa hiyo kama Mungu atapenda kuniita siku moja niwe mchungaji, siwezi kumpinga, ingawaje hadi leo sijawahi kupata maelekezo ya kuwa mchungaji. Kama ni maelekezo ya Mungu yote ninayoyapata ni kuhusu kuimba tu. Hadi sijawahi kupata maelekezo ya kimungu kwamba nataka siku uje kuwa mchungaji au vipi, ila ikitokea Mungu amenipa huu wito na ametaka niwe hivyo, siwezi kumpinga Mungu.